Sisi na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa Radio Mwangaza katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Alhamisi, juma la pili, kipindi cha Kwaresma, mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura 17 aya 5 hadi ya 10 na Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 16 aya ya 19 hadi 31. Karibu tusikilize Injili. Yesu aliwaambia Mafarisayo, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa, akazikwa. Basi kule kuzimu aliyeinua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya. Na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati yetu sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, basi Baba, nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahali hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, nao wasikilize wao. Akasema, la, Baba Ibrahimu, lakini kama akiwaendea mtu atokaye kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata mtu akifufuka katika wafu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Wapendwa ndugu zangu, katika Injili tuliyosoma tumesikia simulizi ya tajiri na Lazaro aliyekuwa maskini na ombaomba. Tabia za tajiri zinasema kwamba alikuwa ni mtu asiyejali wala kuguswa na mahangaiko ya watu. Yeye kila wakati alivaa mavazi safi ya bei kubwa na kufanya sherehe kila siku. Kwa upande wa maskini ambaye ni Lazaro, mwinjili Luka anasema kwamba Lazaro aliwekwa mlangoni akiwa na vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyokuwa yanaanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa walikuwa wanakuja kuvilamba vidonda vyake. Wapendwa ndugu zangu, tumeendelea kuelezwa kwamba baada ya kifo cha tajiri na yule Lazaro, kila mmoja alipokea kile alichostahili. Tajiri alipokea mahangaiko kwa sababu ya kutokujali kwake wakati alipokuwa anaishi hapa duniani, na Lazaro alipokea hali ya kustarehe pamoja na Ibrahimu babu yake baada ya mateso mengi ya hapa duniani. Wapendwa ndugu zangu, mfano huu wa tajiri unatualika kufanya kitu katika maisha yetu ya Ukristo, kuwajibika kuwasaidia wenzetu wenye shida na mahangaiko mbalimbali ya maisha. Vitu tulivyo navyo tujitahidi kushiriki pamoja na maskini. Tuige mfano wa kanisa la mwanzo, hasa pale mitume na waamini walipoweka vitu vyao pamoja Na kutumia kwa ushirikiano na hakuna aliyepungukiwa. Ndugu mpendwa, kwa jinsi ulivyo, tajiri au maskini, unaalikwa kuangalia nje ya wigo wako kwa kujiuliza maswali haya. Je, wewe una kitu gani au unapungukiwa na kitu gani? Je, kuna mhitaji yeyote aliye katika mazingira yako? Je, wewe una kitu gani cha kumsaidia mwingine? Je, umeshawahi kutoa msaada wowote? Tukumbuke kuwa mwenye hitaji si maskini tu, hata tajiri anayedhani kuwa na kila kitu bado anahitaji fulani. Ona maajabu ya Injili. Maskini anatajwa kwa jina, lakini jina la tajiri halitajwi. Kumbe huyo tajiri ambaye hatajwi ni mimi na wewe. Ombi letu na sala yetu kwa Mungu ni kuomba neema na baraka ya kutumia kwa busara na hekima utajiri na pesa kwa haki na upendo na kwa ukarimu mkubwa au wa pekee. Mtakatifu Jerome anasema ni tajiri zaidi aliye maskini katika Kristo. Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili anasema hakuna aliye tajiri kwamba hana cha kupokea na hakuna maskini kiasi hicho kwamba hana cha kutoa. Tukumbuke wajibu wetu wa Kikristo wa kufanya kitu. Kuwa baridi au kutojali au kutokuona hali halisi itasababisha kupotea kwetu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Revocatus Bernard wa shirika la misionari wa damu takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele Amina.
Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,